Nilikutana na mama huyu ambaye malalamiko yake makubwa yalikuwa ni kuhusiana na binti yake kumfukuza nyumbani, na anadai alimfukuza baada ya kumwambia kwamba yeye ni mchawi, na anadai kwamba huyo binti ni mtoto wake ambaye alimlea, sio wa kumzaa, ni mtoto ambaye amemlea, ni mtoto wa ndugu yake ambaye alimchukua tangu akiwa mdogo, akawa naye akamsomesha mpaka hivi sasa hivi ana watoto. Sasa anachodai mama huyu ni kwamba yeye alikuwa akiishi Mbozi, Mbeya huko. Sasa baadaye kwa sababu ya utu uzima na maradhi nini, mwanaye akamwambia kwamba mama, ngoja nikuchukue twende tukakae wote Dar es Salaam, lakini kwa makubaliano kwamba auze nyumba yake huko Mbozi. Na kweli mama aliuza nyumba yake. Alivyouza nyumba akaja huko akaongezea pesa na mtoto wake wakajenga nyumba ambayo ndo alikuwa wakiishi. Lakini anasema ghafla mwanaye alimbadilikia, akaanza kusema kwamba mama ni mchawi. Na mama huyu akaamua akasema kwamba amemfukuza. Kwa hiyo mama akaamua kuondoka kwenda kwa ndugu yake maeneo ya Karakata, ndo ambako niliongea naye. Sasa maelezo zaidi anayo mwenyewe huyu bibi, msikilize hapa akiwa anaelezea. Wewe unatokea wapi?
Mkoa wa Songwe, wilaya Mbozi. Mara ya kwanza nilikuwa hapa Dar es Salaam, alafu nikawa nafanya kazi.
Mm.
Kwa kuhusu mimi sijajaliwa mtoto, Mungu hajanipa mtoto.
Mm.
Nikawa nilivyokwenda nyumbani nikamkuta mdogo wangu ni mjamzito na yule mtoto mwingine bado mdogo anaumauma sana. Mimi nikasema mtoto mbona anaumauma sana? Basi mchukue niende naye, nikampeleka hospitali, labda Mungu atamsaidia atapona. Basi akasema mchukue, nikamchukua na miaka 3. Nikaja naye hapa, nikamshughulikia akapona. Nikampeleka chekechea mwaka ngapi? 88 akaanza la kwanza. Akasoma mpaka la saba akamaliza. Hivyo maliza la saba, mamaka akasema huko huko ukimuozesha ukifanya nini wako huko huko. Basi mimi nimeendelea kukaa naye, nikamtafutia fundi pale, hakumaliza. Akawa amepata mjamzito. Ikabidi azae mtoto, alafu baadaye yule baba akamuoa.
Mm.
Sasa mimi wakati huo ikawa ninaanza kumauma, nikawa nimeenda nyumbani.
Mm.
Nilipoenda nyumbani nikanunua sehemu nikajenga Mbozi.
Mbozi huko.
Nilivyojenga basi nimeendelea kukaa na yeye, ananitumia matumizi kidogo kidogo hapa na hapa. Basi nikawa nimeendelea hivyo. Sasa wakati fulani akawa ameondoka, amemleta mtoto wake mdogo, akaondoka akaenda Kenya. Akamleta mtoto wake mdogo, naye nikawa naendelea kumlea. Baadaye tena mtoto akapata afua, akaja akamchukua, amekuja naye hapa Dar es Salaam, amekaa ananisaidia hivyo hivyo.
Mm.
Alafu alivyokuja tena akakuta, mama, mbona hali hii imekuwa sio nzuri, unashindwa hata kujihudumia, na mimi kule nina watoto wanasoma na wewe uko huku, kusema niondoke kule nije hapa nikupe huduma siwezi, bora tuondoke nyumbani tuwe tukakae wote Dar es Salaam.
Mm.
Nikasema haya itakuwa ni vizuri, lakini mimi nilikuwa sipendi, ningekaa hapa hapa. Akasema hapana, hata ndugu zangu wengine ambao kwa baba zetu wadogo. Sasa mtoto anakuambia maneno mazuri, nenda tu. Akauza vitu vyote vya ndani vya kwangu.
Vya kwako.
Walivyouza vile vitu, basi ile hela akawa amesema ameongezea nauli.
Mm.
Kawa tumeondoka, kaja hapa.
Mmekuja huku.
Nikakuta alikuwa amepanga nyumba fulani ya vyumba vitatu huko Kigamboni.
Wapi? Mhm.
Tumekaa ile nyumba. Sasa ndio wakati huo kule alikokuwa na kiwanja akawa amejenga, amefikia level fulani.
Mm.
Ndio akawa ananiambia, mama, sasa hapa wanakuja kutolea vyombo nje. Kwa hiyo ile nyumba kule tuuze. Nikamwambia tuuze hii nyumba, mimi nikitoka hapa nitaenda wapi?
Mm.
Anasema sasa ina maana wewe utakwenda kuishi kule tena kwa nani? Utakwenda kuishi kwa nani kule? Basi ile nyumba kule iliuzwa.
Mbozi nyumba yako.
Kwa kulazimisha yeye.
Mm.
Lazima iuzwe hiyo nyumba kwa sababu tutakaa nje.
Mm. Mm.
Lazima iuzwe, analia na kulia.
Mm.
Nikasema haya basi iuzwe kwa sababu wewe mwenyewe mhitaji kwamba iuzwe, haya, lakini baadaye itakuja kuwa matatizo. Akasema hapana, ukifa tutazikwa tu. Nikasema sawa. Basi ile nyumba imeuzwa. Ilivyouzwa ile nyumba, Ikatumika ile pesa nyingine, ikaambia nyingine ibaki kwenye simu yangu kwa sababu kuna tatizo inaweza kutokea baadaye. Ikabaki 300,000 mule, zingine zote akawa amenunulia vifaa, matofali, mchanga, nini, akawa amemaliza huko. Haya, tukahama ile nyumba ikuisha vizuri, tukahamia. Tulivyohamia basi ile hela akawa ameimaliza. Nimekaa sasa, naanza kuumwa kichwa. We mtoto, nenda kachukua ile simu, kanichukulie hela 20,000 ninunue dawa. Akwenda kusema bibi, nimeenda kule wanasema mna shilingi 4,000 tu, hamna hela nyingine. Nimeenda kaambia wewe mama, hii mbona wewe ndio unajua namba ya siri eh?
Ulimtuma mtoto?
Akasema kwani wewe ulikuwa unalala na njaa hapa? Una maana zote zile kasa zilikuwa.
300,000 zote.
Nikabaki sina kitu mimi. Kabaki hivi hivi pale pale. Basi ikaanza matatizo, kila akirudi nafanya biashara, ikibaki ananung'unika, mimi biashara yangu inalala, biashara yangu mimi watu wanailoga, wanaikandamiza. Mimi sielewi kama ananisema mimi au anasema watoto wangu wanashikiliwa, lakini wengine anakataa kwenda shule kwa sababu ya watu wanashikilia maisha yangu. Mimi sasa watu gani hao? Akasema wapo wapo wenyewe wajajua. Sasa siku hiyo ilikuwa tarehe 20 na ilikuwa tarehe 6 mwezi wa pili, ndio asubuhi. Jioni yake Jumapili yake ilikuwa amekuja amekuta nimelala, akawa amekaa, akaniambia mama, mimi biashara yangu imelala yote, kwa hiyo watu wanaonishikilia naomba waniachie, kwa sababu mimi sijakosea kitu, mimi sija hao watu ni wakina nani? Akasema mimi wenyewe wanajijua, kikulacho kinguoni mwako. Basi sasa nashangaa kuna nini? Asubuhi, usiku ule mvua ilinyesha sana, pale ninapolala pana mvua inanyesha inavuja. Mimi nikawa nimekunja godoro nikalala, nimelala, nimekaa mpaka saa 10. Ile saa 10 ile ilipofika mvua ikapungua, mimi ndio nikapata usingizi. Asubuhi saa 12 ameingia yeye na mtoto wa mume wake, ananiambia hivi, mama, nani unasikia huko nyumbani kakako anaumwa? Nikamwambia kakangu yupi? Huyu hapa panaumwa hapa? Akasema hapana, kwani wewe matumbuko mkoa ngapi? Kaambia yale mimi nimesikia, lakini ni mbali, siwezi kufika kule. Ningekuwa karibu ningeshaenda, na hali yangu hii ningeweza kwenda. Akasema kwani wewe si unaweza ukaenda kwa dakika moja? Kaambia kwa sababu gani? Anasema wewe una usafiri wako, unaweza ukaenda tu mara moja ukafika. Nikawa namshangaa kwa nini? Akasema wewe mama unaweza, wewe mama unaniroga, mchawi. Kaambia mimi ni mchawi? Ni mchawi wa namna gani? Nimemroga nani hivi? Kumbe mafumbo yote ananiambia ni mimi tangu mdogo mpaka leo hii. Mimi kwa nini nilikuwa nisikuroge mpaka nije nikuroge leo? Akasema ni wewe. Ule mtoto wake naye akawa ndio bibi, ni wewe ndio unamroga wewe mama, kwa sababu unaturoga sisi, kwa sababu wadogo zangu hao ni mwingine anakataa kwenda shule, unawaroga. Kaambia mimi ni mchawi? Kasema ndio. Kaambia kwa sababu gani? Anasema yaani mtu yoyote sasa hivi hapa kama mnavyoona, hata ukifanya chochote kikafanya tu, yaani mtoto yoyote akitetereka hapa, mimi nakukatakata na mapanga, sijali pote mbaya utakufa tu, hata ukiondoka potelea mbali. Kwa kweli mimi nililia sana, nikasema kwani mimi kumbe mimi ndo nafanya hivi? Nililia sana. Kwa nini nikufanye hivi? Tangu mdogo nimekupa vitu vingi umeuza, eh? Lakini wewe mwenyewe nimekupenda sana, vitu vingi nimekupa, lakini wewe unaona mimi kumbe ni mchawi. Mimi sio mchawi na sijui uchawi wanaloga vipi, na kuruka wanaloka vipi, sielewi hata ungo ukoje. Sasa labda wewe ndio ungeweza kuniambia ungo uko hivi, wanaroga hivi. Na huyu mtoto mdogo unamtuma anitukane, ananiambia shenzi wewe, pumbavu, unaturoga sisi na wadogo zangu. Mtoto mdogo huyu amekuja juzi tu.
Sasa huyo mtoto ameyapata wapi kama sio wewe mtuma? Na mtoto hawezi kunitukana. Wewe uko hapa mama, yeye hawezi akanitukana mimi. Kama wewe hujamtuma ataanzaje kunitukana mimi? Akanambia mimi sijui, unajuana wewe. Ilikuwa saa 12 asubuhi. Ondoke kwenye ile nyumba, sio nyumba yangu, na wala sina mia mule, wala sina mia mule na wala sintapata mia.
Mtoto wako sana kwanza.
Na hii nyumba amejenga mume wangu, na yule mtoto anasema amejenga baba, hii nyumba sio yako. Nikamwambia sio yangu, lakini hamna haki yangu humu. Basi kama ni hivyo basi unipe yangu mimi niondoke kwangu, hata kama nitakwenda kujenga chumba kimoja kinatosha. Ondoka. Hata wala nikaambia huko mimi unavyoniambia hivyo ni mama yako, isije kupata matatizo. Akanambia hainipati lolote, ondoka kwanza, utaenda wapi? Unakokwenda wewe? Nikamwambia sasa unanifukuza mimi nikakae wapi? Wewe ndio umenileta hapa mjini, mimi nanifukuza nikakae wapi? Akanambia utajua mwenyewe. Ndio hivyo nilivyo watafuta ndugu zangu, nilipoambia hivyo ndio akanisaidia kuja kunipa hifadhi hapa. Na huyo alionipa hifadhi naye mgonjwa, hana nguvu yoyote ya kuweza kunisaidia. Yule binti tangu niondoke kuja hapa hajawahi kusema labda mama ameondoka. Pamoja nimesema yale, mimi nende labda nikamuone alafu nikatubu au tukaongea aishe. Sijamuona. Nikimpigia simu anakata. Nikimpigia simu kusema naomba hela angalau ninunue dawa, hamna. Ananishangaa tu, anakata simu. Basi ndio nasema mimi sina pa kulala, sina napokula, nitakaa wapi? Na mimi mgonjwa, hali yangu kama hii, nitakwenda wapi? Ndio hilo nalo kwamba mimi malalamiko yangu ndio hayo. Mimi sina pa kwenda, sina mtu wa kunitibia, sina yani kusema nitakula wapi, sina. Yeye ananifukuza kwenye hiyo nyumba. Hata huko nyumbani sina mahali, hata nikienda sina mahali pa kwenda. Ndugu zangu wengine walisha kufa,
Mama yake huyu msichana yuko wapi ambaye ndio ulimlea huyu mtoto?
alisha kufa.
Ah.
Alikuwa ni mdogo wangu, alisha kufa.
Du, na umemlea unasema tangu ana miaka 3.
Nimemlea tangu akiugua mimi nambeba mgongoni. Na mambo mengi nimemfanyia, lakini sijasema yote. Nimemfanyia mambo mengi, lakini mimi nimeonekana si kitu kwake. Nimekuwa mchawi. Na mchawi unavyojua sasa hivi kuna roho ya kusema mchawi, au mtu akitaja kusema mapanga. Sasa hivi roho za mauaji zimeinuka. Mimi nitaishi vipi mle? Hata kama itakuwa nasema mimi nikaishi, nisamehe, nitakwenda kuishi vipi humo ndani?
Kwa nani alikutoa kule kukuleta hapa?
Huku kuna mtoto ambao nilimpigia simu, nilikuwa nafanya naye kazi zamani, nikamwambia, akanirushia 20,000. Ndio nikawa nani nimekuja na bajaji huko.
Ah, ukachukua bajaji.
Maana hata huyo hapa naye ni mbovu, hawezi kunisaidia msaada wowote, na watoto kama hivi, naye anafanyiwa misaada na watu wengine. Jana ilikuwa tunajaribu kumpigia simu, tumempigia simu ya kwangu mekata, tumempigia simu ya mtu mwingine kapokea. Alivyopokea mingi ndo akasikia sauti yangu, namwambia nipe hizo hela mimi naende nyumbani. Akasema ninakushangaa, akakata simu.
Ulie mama.
Sijui nifanye nini
Yaani.
mimi nauma ili goti ni mzito wa ajabu, nauma mgongo, nauma kiuno. Kama ningetibiwa ningefanya hata kazi zingine, nguvu zangu, moyo huu mzima, lakini mtu mwingine nauma sana.
Mapafu
Kama sio huyu baba kunihifadhi hapa, ningekuwa wapi?
Bibi ameonyeshwa kusikitishwa kutokana na vitendo ambavyo amefanyiwa na binti yake vya kufukuzwa kwa madai yake, na ndio maana ametoka huko kwa binti yake na kuja kukaa hapa. Lakini sasa hapa anapokaa ni kwa watu, ni kwa mtu ambaye ni ndugu tu na sio ndugu kabisa kabisa, yaani ni ndugu ambao wanafahamiana, wanatoka mkoa mmoja, na ndugu mwenyewe ni mgonjwa, lakini pia ana familia yake, ana mke wake, ana watoto. Na kama mnavyojua sasa hivi hali halisi ya maisha yetu, kidogo mtu akishakuwa yuko na familia yake, kupata tena mtu mwingine naye ambaye ni mgonjwa kidogo kunakuwa kuna changamoto. Sasa mama huyu ndo alikuwa akihitaji msaada aweze kusaidiwa, ili ikiwezekana mwanaye apate taarifa basi aweze kumchukua mama yake. Sasa mimi nilifanya mazungumzo na huyo binti na nikaongea naye kumuomba ama kumsihi kama kuna uwezekano wowote aweze kumchukua mama yake. Lakini kwanza maongezi yetu alivyoanza yalikuwa kama hivi. Tana naye yule mama amenipa malalamiko mengi juu yako kwamba umemwambia yeye ni mchawi, umemfukuza nyumbani, umemwacha mama anapata tabu. Ehe, mara ananiambia mimi mwanangu amenifukuza, ameniambia mchawi, lakini mimi sio mchawi. Halafu anaumwa, sio kama unajua kama anaumwa.
Nisikilize nikwambie dada yangu. Mama asingefika hapo bila ya mimi kwenda kumtoa kijijini na kumleta huko.
Kasema.
Nilikuta, umenielewa? Yaani haya wanayoyaongea na huko walikoenda walikompokea walitakiwa wanikutanishe mimi na mama yangu, au wasingemjua mama. Na hao walikofika huko hawajawahi kumletea hata panado hata siku moja kwamba huyu ni dada yake alikuwa nyumbani. Umenielewa?
Ndiyo.
Lakini mimi hapa yani ninashangaa kwamba vitu vinavyoongelewa wanaongea mimi ambazo sivijui na sijawahi kuvifanya. Maana afadhali kama ningelikuwa peke yangu siku hiyo hilo tukio linatokea ingekuwa kweli, lakini mimi siku hiyo nilikuwa na mtoto wangu, nilikuwa na watoto wangu. Maana inasemekana kwamba huko alipofika anasema hadi majirani walijaa, sijui nilitaka kumpiga mapanga, sijui vitu gani, vitu kibao vimeongelewa. Unaona? Hata mimi namuuliza huko alikofika yeye mjomba ni mtu mzima na akili zake timamu, kwa nini asiniite mwanangu, mbona mama anasema hivi na hivi? Na sawa, amefika huko, mbona tena anadai ni mimi niende nikamchukue tena nimpe nauli niende nikamchukue? Mimi niliwauliza swali moja tu, mnaniambia kwamba mimi nije nimchukue, na amekuja huko akilalamika kwamba mimi nataka nimuue. Leo hilo panga nimelikuita, nitashinda tena kumuua unaposema nije nimchukue. Na nilimwambia mama, usijaribu kuinua miguu yako hapa ukaondoka. Kule unakoenda kuna mgonjwa. Nilimweleza vitu vingi sana.
Sasa lakini anasema yeye umemhamisha kutoka Mbeya kweli kuja huku, lakini nyumba yake kule uliuza.
Jamani, hivi mimi naweza nikauza kitu ambacho sina hati?
Sijui, anasema nyumba yake uliuza, sasa nyumba umeuza.
Niliuzauzaje sasa? Niliuzauzaje? Wakati nyumba yake yeye, hati anayo yeye, kila kitu kaongea yeye.
Ulimwambia?
Sasa mimi niliuzaje jamani?
Ulimwambia, ulimshawishi mama tuuze hii nyumba twende tukakae Dar es Salaam.
Hapana, hapana, mimi sikumshawishi. Mimi nilipokuwa namchukua nyumbani kwangu aje akae kwangu. Mimi mbona mimi sikumwambia niuze mashamba yangu?
Sasa ndo anasema hivyo eti ameniambia niuze nyumba, nikamwambia basi sawa. Mama yeye akakubali kwa sababu tena ndo anakusikiliza wewe, tena ndo mtoto wake wa pekee. Akakubali, akauza nyumba, kaja hapa amemwambia hii nyumba haikuhusu, nyumba nimejenga mimi na mume wangu, ondoka.
Mimi kwa kinywa changu nimemtamkia kwamba mama, hii nyumba haikuhusu, nimejenga na mume wangu.
Umejenga na mume wangu, hii nyumba haikuhusu, wewe ondoka tu.
Hebu yani hivyo vitu anavyoongea angekuwa naongea mbele ya watoto wangu niliokuwa ni siku niliokuwa naye. Maana yeye alinijibu mama, mimi naenda naondoka, naenda kwa mjomba. Nikamwambia haya, wamenitumia nauli naondoka. Nikamwambia haya sawa. Asubuhi mimi nimekaa nikamuuliza mama, basi nikutolee begi nyingine. Akanijibu sawa. Mimi nikamtolea, akabadilisha ile akaiacha, maana haikuwa nzuri, akaiacha. Basi sasa nashangaa leo hii vitu vinazaliwa ambavyo mimi sijavifanya. Kwa sababu gani?
Sikiza nikwambie, kwa sababu yule ni mama,
Umenielewa eh? Na anasononeka. Japo kasema kweli ni mtoto wa ndugu yake, lakini amekulea kama mwanaye, yeye hakuwahi kupata mtoto, si ndio? Si ndio hivyo?
Sasa hebu sikiliza dada yangu, wewe ni mtu mzima na umezaliwa, si ndio?
Eh. Mm.
Hivi ni halali anachokifanya?
Ah, ndo sio, inawezekana utu uzima, changamoto, anaumwa.
Hata kama ni mtu mzima anaumwa, mimi sikuwa na akili ya upumbavu niliyoenda kumtoa kule kijijini na kumleta nikae naye. Kwani mimi sikuwaona kule kama na kaka zake na dada zake nikamwacha nao? Kwa nini niliona uchungu wa kumbeba yeye na kukaa naye?
Sasa
Alichokuwa anang'ang'ania kwenda huko alikokuwa anataka kwenda ndio hicho alichokuwa anakitafuta.
ndio maana nakwambiaje wewe, yani cha kufanya kama upotezee, yani sijui nisemeje, umchukue yule bibi kwa sababu kiukweli anaumwa.
Unajua yeye ni mtu mzima na mimi ni mtoto wake.
Mm, mm,
Nilipokuwa namwambia kwamba mama usiende, mimi nilikuwa najua hakuna mtu ambaye anaweza kaubeba uchungu niliokuwa nao juu yake.
mm. Ndio, ndio.
Umenielewa? Alafu yule ni kaka yake, alafu apige mahesabu kwamba ana mke na familia yake, alafu na ana watoto, alafu yeye mwenyewe anaumwa, uende ukamuongezee mzigo mwingine, inawezekana?
Mm. Na ana watoto eh. Mm, mm.
Mbona mimi hapo nilipaeleza, nilimbembeleza sana, mama usiende.
Haiwezekani. Sasa
Saa hizi ananiambia kwamba nimtumie 25,000 ya nauli. Nilimwambia kabisa tumehamia hapa, lakini hali yangu mimi ni ngumu saa hizi.
mm,
Nipe nauli niondoke. Mimi nataka nikamwone mgonjwa. 25,000 kwenda 25,000 kurudi, 50,000, si ndio?
mm, mm, mm,
Unakoenda kule unaendaje?
mm,
Kaa utulie, hakusikii. Alikuwa anatafuta sababu ya kusema kwamba mimi nionekane mbaya, na ubaya ndio ulieleza, ina maana kakueleza wewe, sio wewe tu, wengi wananipigia simu na kuniambia.
mm. Haya yote yalopita ufanye kama vile yamepita, kwa sababu yule ni mzazi, umenielewa? Wewe yapotezee yote aloyafanya yote, sijui nini, yapotezee. Nenda kamchukue tu yule bibi pale, anapata tabu, naona kama anadhalilika.
Sina mimi nauli hiyo 25,000, anajua mimi sina.
Mi nikiku eh. Sikia Mama Ima, mi natamani hata nikupeleke yaani wewe, sikia nikwambie, wewe uje kutoka Kigamboni, ukishavuka kutoka Kigamboni, ukishakuja huku, twende kwa yule bibi ukamchukue.
Sasa wewe sikiliza ndugu yangu, mimi naamka asubuhi, ni mjasiriamali mdogo mdogo, anajua nitoke hapa niende Shekilango nimtafutie kula, na hakikisha asubuhi mamangu amekula, mchana amekula, unataka juice, unataka soda, unataka hiki, ni unataka nini, niangalie kwamba mamangu amelala na nimepambana.
Mm, mm.
Akiniambia kwamba nimemwambia hiyo kauli ya kusema kwamba ondoka, ni nyumba hii nimejenga na mume wangu, nilimwambia na alikuwa ananiona kabisa, na alikuwa ananiona kabisa jinsi gani silali mchana silali usiku, mpaka nimepata tu hicho kibanda na hakijaisha.
Umemwambia mchawi. Mm.
Leo mimi natamkaje kauli kama hiyo anayoisema yeye? Jamani, Kwa nini anataka kunibebesha mzigo ambao sijaubeba, mwingine bado sijaumaliza, anataka kubebesha vitu ambavyo havipo?
Anasema hivi, mimi nimekaa hapa nimejua labda atakuja atubu anichukue mama turudi, lakini hajaji.
Nije nitubu, kwani nimemkosea? Mtu unatubu pale ulipokosea, mimi sijamkosea. Natubu vipi ikiwa mimi sijamkosea? Nimemwambia kitu kibaya? Sijamwambia. Nimemwambia toka nyumbani? Sijamwambia. Na kubembeleza usiende, usiende, unang'ang'ana kwenda. Sasa si amejionea mwenyewe?
Na hayo maneno ya kusema kwamba kaambiwa mchawi, kaambiwa na nani?
Na nani amemwambia nani?
Wewe hujamwambia?
Nani mimi nianze kumwambia yeye tangu lini? Nimekaa naye leo mimi huyo? Saa hizi mimi sina hiyo hela ya bajaji ya kumtoa hapo, kwa sababu hana uwezo wa kupanda nini gari daladala.
Daladala ndio.
Ni lazima upandishe kwenye bajaji aje hapa.
Mm.
Bajaji kutoka huko aliko 20,000 25,000.
Basi mi nitakupa hiyo hela. Mm?
Mpe mwenyewe hiyo bajaji aliyoita mara ya kwanza aje nayo nyumbani.
Mm. Sasa raha yake ingependeza ungemfuata ili asiingie kinyongo.
Hapana. Aje tu mwenyewe.
Ngoja nikwambie, unajua vitu vingine kwenye maisha inabidi utake easy, yaani uache vipite. Ungemfuata, mi nakwambia Mama Ima.
Kama ni dhambi acha iwe dhambi. Yeye alipoamua afanye tu.
Ah, usifanye.
Nitakapopata muda mimi nitaenda kumchukua.
Kwa jinsi ambavyo nimemsikia huyu binti, pamoja na kumuomba hivyo vyote, anaonekana kama vile hayuko tayari.
Lakini anaonekana kama ni mtu ambaye amekasirika, kwa sababu anasema haya maneno ambayo anayaongea huyu mama ni maneno ambayo ameongea kwa watu wengi, yani ameshayasikia kwa watu wengi mpaka kwa ombea. Kwa hiyo inaonekana ni maneno ambayo hayamfurahishi, kwa sababu yeye anasema sio kweli, hajamfukuza wala hajamuita mchawi kwa mujibu wake. Umeona? Lakini mama anadai kwamba mwanae amemuita mchawi. Sasa nikajaribu kumwambia kama anaweza amfuate mama kama mlivyosikia, ili aweze kurudi nyumbani waendelee na maisha, lakini ndio hivyo, anasema atakapokuwa yuko tayari ataenda, ila kwa sasa bado. Ila na leo tena nimeongea naye huyo msichana, nimempigia simu nikazungumza naye kuhusiana na swala la kumfuata mama, akaniambia kama vipi nimtumie bajaji. Yeye ananiambia sasa basi kama vipi nimtumie bajaji aje. Nikamwambia sasa unamtumiaje bajaji? Mfuate, kwa sababu mama anavyoonekana kabisa ni kwamba anataka kufuatwa, mfuate ukamchukue ili uweze kumrudisha nyumbani. Lakini pia bado anaonekana nafsi yake haijakunjuka kuweza kufanya nini, kumchukua mama yake na kurudi naye nyumbani. Ila amesema kwanza yani itabidi sasa, yani kwa mimi nilivyomshauri baadaye nikamwambia basi kama vipi waite wakubwa wazao kwenye familia, kama ni wajomba, kama ni ndugu wa karibu ambao ni watu wazima, wakae na waweze kuliongea hili jambo ili waweze kulimaliza na maisha yaendelee kama kawaida. Kwa hiyo ndo hivyo, sijajua sasa kama binti ataenda ama vipi, lakini mimi bado naendelea kuongea naye kumsisitiza ili aende kumfuata mama yake na maisha mengine yaendelee. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.